Unakamua chungwa, unapata juice glasi moja, juisi ya chungwa glasi moja ambayo hujachanganya na chochote. Alafu unachukua jani bichi kubwa la kutosha la mpapai. Jani bichi ni lile changa la kijani. Alafu unaliosha vizuri, unakatakata. Alafu unatumia hiyo juisi ya chungwa kusaga hili jani la mpapai. Alafu unakunywa nusu, umetumia glasi moja, unakunywa nusu glasi asubuhi, nusu glasi jioni. Rudia hivyo angalau kwa wiki moja. Utaklia mambo mengi sana katika mwili, ikiwemo hizi homa homa, typhoid, malaria, dengi, vyote unaviklia. Jani la mpapai ni dawa. Jani la mpapai ni dawa, na tuliwahi kusema jani la likiwa bichi linatibu vingine, likiwa bichi ndo changa linatibu vitu vingine, likiwa limekomaa linakuwa la yellow linatibu vitu vingine, likizeeka linakuwa brown linatibu vitu vingine.
Sawa. Vitu vingine.
Kwa hiyo hili la kijani ambalo ni changa, homa homa hizi, malaria, typhoid, dengi inatibiwa vizuri, na si tu kwa kunywa, hata kwa kuchemsha. Tuliwahi kuongelea ile dawa ya malaria ambayo kama utaitumia angalau mara moja kwa wiki utakaa umwe malaria. Unachukua jani la mpapai ambalo ni bichi, unachukua kifumbasi, unachukua mwarobaini, hivi vyote unachanganya kwa wingi, unajaza maji, unachemsha, alafu unajifukiza ule mvuke uliotokana na majani ya mpapai, kifumbasi na mwarobaini, ukupige. Kuna njia mbili tatu tena, unaweza ukanywa angalau glasi moja kwa wiki. Ukinywa hii glasi moja kwa wiki, hizo homa homa zitakukalia mbali. Ukijifukiza angalau mara moja kwa wiki, hizo homa, malaria, typhoid, dengue zitakukalia mbali, hutaumwa. Yani namaanisha hutaumwa.